Hapa anaongea Charles Abdalla Charles Mido maarufu kama Shua Boy, ni mchezaji wa Diwani.
Ehe, ndio.
Nipo kileleni kwa kutoa nani salamu zangu na malalamiko wangu kwenye nani ya Kaka Benja Cup.
Ah, asante sana, asante sana. Niko napenda tu niulizie kwa sababu wewe ukiingia, yani mpira ambao uliocheza jana tumeona kwenye TV yetu, na pia ulicheza mpira mzuri sana, uliingia kipindi cha pili. Na siri gani ambayo ulikuwa nayo wewe kubadilisha, yani ulibadilisha mpira ukauleta kwa nyingine nafasi zaidi sana? Unaweza tuambia nini kuhusiana na hicho kitu?
Naweza nikakwambia
Mhm.
wale ni mashemeji zetu, afu tena ni wake zetu kama Bigwa Gude, ni Bigwa Gude wetu, unaona.
Mhm.
Siwezi nikafadhaika kwa mechi ya Bilombe ama kunungunika sana, aweza kutazamika sana kwenye moyo wangu, maana ni mechi ambayo nishaizoea, ni mara tatu sasa.
Ndio.
Mara kwanza nilipiga niko kwenye timu ya ABS Simba nikaifunga kwenye matuta kule Etwa.
Ndio. Ndio.
Mara pili nikapiga kule Eletwa nikiwa na timu ya D1 FC Umoja.
Mhm.
Mara tatu nimepiga nikiwa na timu ya D1. Kwa kubadilisha mchezo ni kitu cha kawaida sana, na ilikuwa timu sisi ni next level sana. D1 tuko vizuri, na kitu ninachoongea mzidi kutupa support sana watu wetu na wasanii wetu ambao wako huko, akina Brother Mile, akina Brother Song, akina Brother nani sijui Ramirez, wakina Brother nani Ambra, wengi sana ambao wako, wakina Jile, ambao wakina Doxido, kaka Doxido Cup, yani wazidi kutupa support, tuko vizuri.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Mimi ni mchezaji ambaye niko next level, niko na wenzangu ambao wanajua sana hii timu yetu ambayo ni underground.
Na
Tumeingia kipindi hichi, najua imetokea AB1 Simba, wengine wametokea Makombora, wengine wametokea FA, wakina Sule, wakina Luba, wakina Fabian, wakina Rodriguez, wakina Amigo, wakina Jazz.
ndio. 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 Mhm.
Ya, tuko vizuri sana kwa vitu ambavyo tuko vizuri sana kwa kitu tunachoongea.
Ndio.
Mimi kama mimi nahakikishia kwenda kubeba hata kwa miaka 4 ambayo tutakuwa tuko hapa tumestahili, tutakuwa tumewafanyia vitu vizuri sana, na uchezaji wetu haukulinganisha na wale.
Mhm.
Ni kweli ni wachezaji, lakini sisi tuko next level zaidi yako, zaidi yao na zaidi ya, yani siwezi nikasema kitu ambacho kinaweza kikaumiza watu wengine. Jana walikuwa wanaongea sana kuhusu brother Kalene yule anaitwa Lake Mumbai, aliongea mambo mengi, kutukana, matusi, kucheza uwanjani, ila hatukuwa na kitu chochote ambacho kuongea, lakini tumemwambia mpira ni dakika 90 zile, na tumeweza kufanya kitu ambao mashabiki wetu wamefurahisha.
Mhm. Mhm. Ndio.
Na kitu kingine nataka kuongea kuhusu, walisema hatuwezi kuwapiga kwa mara ya pili.
Ndio.
Kesho tuwaonyeshe kama sisi ni next level D1 ambayo tuko vizuri sana. Jana ambayo tulionyesha vitu vizuri sana, na tutakuwa tuko vizuri sana kwa mambo mengine ambayo atakuja. Nazidi kuwaonyesha makocha wangu kina Deleza, kina Firist coach, the best coach Firist na Deleza.
Ndio.
Kikosi chetu ni under 17, najua wengine under 17, wengine 20, wengine si 23.
Mhm.
Tuko vizuri na hatuwezi kufungwa na timu yoyote sasa hivi. Tunakuhakikishia wewe kaka Benja TV kufanyia mambo mazuri na utazidi kung'aa.
Mhm.
Nazidi umeongea na Charles hapa anaitwa, niko na beki wangu ambaye anaitwa Ruba ya Chris, anaitwa Dogo ambaye anakipiga namba 4, namba 5, namba 3.
Mhm. Oh.
Dogo alikuwa yuko set level na nani na Ponere ule
Mhm.
mwanamke wao, Ponere mwanamke wao.
Mhm.
Yeah.
Ah, asante sana, asante sana, asante sana Charles.
Ndio hivyo. Yes.
Asante sana Charles.